Haleluya. Haya, toa sasa sahani lako, biriani yataka wataka kuwekewa biriani. Ni wakati wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe ni Mkristo, omba Mungu akupe roho ya utambuzi. Mkristo, wewe mwana wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, omba Mungu akupe roho ya utambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akupe roho ya utambuzi. Huyu Mungu atupe sote roho ya utambuzi. Ukiwa na roho ya utambuzi utakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi ni kubaya, hauwezi kujua ni nani mzuri, hauwezi kujua ni gari ipi ambayo ukiipanda utafika salama, hauwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na roho ya utambuzi ndani yako, unaweza ukifika hapo kwa stage ukaiangalia hiyo gari, roho akakwambia hapana, hii hapana, si nzuri hii, ngojea ingine. Mtu amekuja pale kwako anakwambia ya kwamba huyu mtu ni mchawi, huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ni mwizi, huyu mtu, yani roho ya utambuzi, ukapate kutambua watu, ukapate kutambua kama mtu ni mbaya umjue, kama mtu ni mzuri umfanye nini, umjue ama umtambue. Roho ya utambuzi, naomba Bwana siku ya leo kila mmoja hapa, jinsi vile ambavyo naendelea kuongea, roho ya utambuzi iwe activated in you. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako, yani Roho Mtakatifu uko naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kakitu pale kawekwe on, roho ya utambuzi kawekwe on, kakitu pale kawekwe on, ili uweze kuwa unaweza kutambua mtu mbaya ama mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Juzi tukaangalia kitabu cha Matendo, Matendo mlango wa 13. Kitabu cha Matendo mlango wa 13 na mstari wake ulikuwa wangapi? Wale waliokuwa hapa, nani alikuwa hapa akaandika? Mama, 6 mpaka 13. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia hapo, tulisoma wakati huo. Leo hatutasoma, nitaongea tu, alafu tutasoma ile ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu pale alikuwa Biblia inasema kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye akili. Kama uko hapa, hebu tujaribie kusomea kidogo, tukumbushe. Uko pale, soma Matendo 13 6 mpaka 13. Hii hapa. Halo, hii hapa. Nani? Kuja hapa mama. Wewe, hapo nyuma.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Yes. Ehe. Ehe. Aha.
Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Ehe. Aha.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Ehe. Ehe.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake.
Aha. Kidogo pause. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni akina Paulo walipokuwa wako katika safari zao za kuhubiri, za kufanya mambo yao. Kuna mtu mmoja aliwaita nyumbani kwake, anaitwa Liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Lakini kumbe pale kulikuwa kuna mchawi, kuna mzee fulani pale alikuwa ni mchawi, lakini huyu ana akili sana, lakini alikuwa hajui ya kwamba huyo mtu ni mchawi, kwa sababu alikuwa hana roho ya utambuzi, alikuwa hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kumbe mtu anaweza kuwa amesoma, Amesoma masomo yote, amesoma kila mahali, ana PhD, ana kila kitu, lakini kama hana Roho Mtakatifu, kama hana roho ya utambuzi, anaweza kukaa na watu hata wengine ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wewe. Wewe hata kama hujasoma, kama mimi na wewe hatujasoma, lakini kwa sababu tuko na Roho Mtakatifu, Bwana anatupatia roho wa utambuzi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea roho ya utambuzi kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, mtu yoyote atakayekuja kwako, aidha ni mzuri, roho akwambie, roho ya utambuzi ikwambie huyu ni mzuri. Kama ni mchawi, ikwambie huyu ni mchawi. Kama ni mbaya, ikwambie ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya utambuzi, tunatakiwa tutembee katika hii dunia tukiwa na roho ya utambuzi, maana siku hizi ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unasikia ya kwamba kuna wale watu ambao akikugusa vitu vyako vinapotea, vya siri vinapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwetu sisi ambao tumeokoka haviwezi kupotea kwa sababu moto wa Bwana umetufunika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Moto wa Bwana ukufunike kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa Bwana atembee na wewe kila mahali utakapoenda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watu wabaya wasikupate mahali popote kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwako wewe hawawezi kukupata wewe, maana umeokoka, unatembea na moto wa Bwana, hawakupati. Bwana Yesu asifiwe. Na leo namwomba Bwana akupe roho ya utambuzi ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine mtu ana akili na wala yeye hawezi kujua ya kwamba mtu anayekaa naye pale ni mchawi. Tuendelee.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, hauachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka?
Ehe. Yes. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipokuwa pale, yeye akamtambua, akamjua ya kwamba huyu ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukawatambue watu wabaya na wazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatambua kumbe hili ni mtu nilichawi, ndio akaanza kuongea nalo. Twende.
Basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Ehe. Ehe.
Mara kiwi kikamwangukia na giza.
Ehe.
Basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka katika kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Paulo alipomtambua ya kwamba huyo ni mchawi, akaanza kumnenea maneno yake pale mbele, akasema kwamba utakuwa kipofu, hautaliona jua kwa muda. Akampiga upofu yule aliyekuwa ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akampiga upofu. Yaani wewe una uwezo wa kumpiga upofu mchawi. Alimwambia hautaliona jua kwa muda, na wakati alipomwambia hivyo, macho yake yakaingiwa na giza, akaanza kutafuta tafuta mtu wa kumwongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema hivi, yule ambaye anafuatana na maisha yako hatutampiga upofu wa macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ambaye anafuatana na maisha yako, huyo ambaye tunapokuombea hapa, yeye anaenda kufanya mambo yake, anakuroga tena, anafanya mambo yake tena. Tunaomba, tunamwamrisha pale alipo akauke, akufe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza nikwambie, kuna watu wengine hawastahili kuishi. Wakati unapoombewa, yeye anakwenda pale anakuroga tena, anafanya mambo yake, anakurudisha nyuma. Yeye unajaribu kutaka kutoka kufikia baraka zako, yeye anakuvuruta nyuma. Basi kila wakati, kila wakati, kila wakati, huyo mtu lazima afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wewe ufunguke uende ukutane na baraka zako, huyo mtu lazima afe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama huamini, soma Isaya 6:1 mpaka 12. Isaya 6:1, lakini hapo zipapunge, tutarudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Enda tu, fungua tu. Isaya 6:1 na 2, soma.
Na huko Antiokia katika
Hey, Isaya. Kitabu cha Isaya, Agano Jipya.
Agano Jipya huko nyuma. Isaya. Isaya mlango wa 6. Isaia. Ehe. Mpatie mic. Pata, mpe mic, mpe mic.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, walimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Ehe. Sikia, Isaya anasema kwamba katika mwaka ule alipokufa Uzia mfalme, nalimuona Bwana ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Isaya alianza kuona maono ya kumwona Bwana wakati yule mfalme alipokufa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pale mbele.
Katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kiinuliwa sana, na pindo za vazi lake likalijaza hekalu.
Ehe.
Juu yake walisimama maserafi.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka ujue ya kwamba kuna vitu vingine, kuna watu wengine mpaka wakuondokee, mpaka wafe. Kuna wale ambao wanafanana na maisha yako, wengine lazima wafe ndio ufunguke, ndio ufikie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu mtumishi wa Bwana anasema kwamba katika mwaka ule Uzia alipokufa nalimuona Bwana. Tena alikuwa ni mtumishi wa Bwana anayesema maneno hayo, Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe na mimi, kama kuna mtu ambaye anafuatilia maisha yako, anakuzuia kufika baraka zako, ninaamurisha pale alipo akauke, afe, ili tukapate kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu ambaye anafuatilia kanisa la Bwana, anafuatilia washirika mahali hapa, anafuatilia huduma hii, anafuatilia, hataki ifanikiwe, hataki ufanikiwe, hataki ufike baraka zako, huyo mtu tunamwamuru kwa jina la Yesu Kristo akauke pale alipo, afe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunataka kumuona Bwana, tunataka kutufikie baraka zetu.
Amen.
Lazima huyo mtu anayetufuatilia afe. Sema afe.
Afe.
Sema afe.
Afe.
Sema afe.
Afe.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Shida hamtaki kufuata instruction. Nimesema nikifanya tunafaa. Kwani mmesahau? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna michawi mingine ni mibaya. Kuna waganga wengine walikuinukia, walikutengeneza mahali. Ukitaka kujitoa wanakurudisha. Ukitaka kujitoa wanakurudisha. Hao watu na wakauke, ninawafuata pale walipo katika ulimwengu wa roho, wakakauke na wapiga moto wa Bwana, wakauke, wakauke. Sema wakauke, sema wakauke, wakauke, wakauke na wafe kabisa.
Wakauke, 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 na wafe kabisa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina
Sema amen.
la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey! Kuna wengine unajaribu lakini wanakurudisha, hawatakurudisha tena. Leo ni siku yao ni ya mwisho, wafe katika ulimwengu wa roho, wafe katika ulimwengu wa kimwili, wazikwe. Twende mbele katika jina la Yesu Kristo. Rudi pale Matendo.
12.
Ehe.
Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka.
Chukua mic bwana. Hiki tunachukuliwa unajua.
Ndipo yule liwali alipoyaona yanatendeka, akaamini, akaistaajabia mafundisho ya Bwana.
Ehe.
Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo, wakafika
Yes. Ate?
wakafika
13. Umepiga 13.
niko 13.
Ehe.
Na nakuuliza hili neno la somwaje?
Gani?
Perge ama Perge.
Ah. Hilo neno hatuna haja nalo. Endelea.
Kisha Paulo na wenzio wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo, wakafika Perge katika Pamfilia.
Aha. Aha.
Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu.
Tosha, tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio nasema nini? Ya kwamba kumbe hii roho ya utambuzi ni ya muhimu sana. Paulo alikuwa nayo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi pia tunamwomba Bwana tukawe nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako wa kulia.
Amen.
Nataka nikuombee. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Tunazungumza kuhusu roho ya utambuzi.
Baba, ninakuomba yeyote aliyenyosha mkono wake, Bwana Yesu, hiyo roho ikamwingie sahihi, ikamwingie roho ya utambuzi, roho ya utambuzi ninaiachilia ndani yao, naiachilia katika jina la Yesu, wakatambue mtu mbaya, mtu mzuri, kila chochote wakatambue. Achilia roho ya utambuzi ndani ya kila moja katika jina la Yesu. Pokea roho ya utambuzi, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, sema mara 70, pokea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana, maana tumeomba. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeipokea tayari, hiyo iko tayari. Niamini mimi, iko tayari ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema niamini mimi, umeipokea tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani umesahau?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba umepokea. Niamini mimi, umeipokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende pale Matendo. Matendo 5:1-4. Matendo 5:1-4.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Yes. Yes. Aha.
Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Aha. Aha.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Aha. Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro ako madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anania anakuja na uongo wake, anakuja kudanganya mtumishi wa Mungu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu naye akawa amempatia Petro roho ya utambuzi, akatambuliwa, akaambiwa ya kwamba mbona umeamua kuja kudanganya Roho Mtakatifu, kuja kumwambia Roho Mtakatifu uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukuambia mwanadamu uongo, bali umemwambia Mungu uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Petro akatambua ya kwamba huyu mwanaume amekuja na hili fungu hili, lakini si lote, lingine amelificha kwake nyumbani, wamekubaliana yeye na mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije madhabahuni na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anayenisikia mahali popote, usiende madhabahuni, usiende kwa mtumishi wa Bwana na uongo, maana chochote kinaweza kutokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiuliza swali jibu sawasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidanganye mbele ya madhabahu. Anania ameenda anadanganya.
Amen.
Lakini kwa sababu mtumishi wa Bwana Petro alikuwa na roho ya utambuzi akamtambua. Ndio maana hata sisi pia hiyo roho iliyokuwa ndani ya Petro pia sisi tunahitaji ikae ndani yetu, tukapate kutambua, tukapate kuwa na roho ya utambuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja apokee roho ya utambuzi tangu leo. Mtu yoyote atakayekuja kwako, roho ya utambuzi ikainuke, ikawambie ya kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani. Kama ni wale wa kuchukua vitu vya siri, ukamkemee, ukamchome moto akimbie, maana hakuwezi wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sije vikachukuliwa, utaanzia wapi? Haleluya!
Amen.
Kuna mahali unaweza kuanzia. Haya, kaa ndani ya Yesu, tulia ndani ya Yesu, zidi kuendelea kuomba Mungu, tukapate kumwambia Bwana ijae ndani yetu roho ya utambuzi, ijae ndani yetu, watu wasikuchezee. Yaani mtu amekuja pale anajifanya anachekacheka, kumbe ni adui yako, anakudanganya, kumbe anataka kukufanya vibaya, ukamtambue na uzuri wake hawezi kukufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ule ukuta wa uwepo wa Bwana ambao tumewekewa kila mmoja mahali hapa, ule ukuta ambao umewekewa, ule ulinzi ambao umewekewa, hawezi kupenya pale. Mapepo, wachawi, waganga, mtu yoyote mbaya hawezi kupenya kwako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawawezi kukudhuru na chochote, hawawezi. Sema mara 70, hawawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawawezi kukugusa, wanaangukia huko mbali, wanaangukia huko mbali, hata kwa hema yako hawatakukaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatakaribia hema yako.
Amen.
Wakikukaribia wataangukia mbali, waanze kuchomeka, maana moto wa Bwana umekufunika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati jizingira na moto wa Mungu, moto wa Mungu. Watoto wa Mungu wamezingirwa na moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu Baba yetu ni Mungu, basi moto wake umetuzingira sisi, hawawezi kutufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawawezi kutugusa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro akamtambua Anania amekuja na ujinga hapa, amekuja na upuzi wake, anadanganya hapa. Aliuza vyote kule, vingine amevificha, amevileta nusu, alafu anadanganya. Angalia madhara yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeyote ambaye ana tabia ya kwenda kwa mchungaji ama kwa mtu wa Mungu kwenda kudanganya danganya, huwa anapatwa na madhara, haendi mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu wa kudanganya danganya watumishi wa Bwana. Wengine kama sisi hatudanganywi. Haleluya. Mwele, nilikwambia nini Jumatano hapa? Kuna maneno nilikwambia hapa mbele ya mzee. Siku ya pili yake ukasema nini? We, chunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Anajua huyu. Nikikuonya onyeka. Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye tayari. Wacha kupiga kuanza kushindana, kuvutana vutana na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimwambia hapa kwa sababu yeye ana ukora fulani. Anajifanya anaenda kanisani, anakuja kanisani, halafu baadaye anakimbia mbio anaenda msikitini. Na nilimuonya kitambo. Kanajifanya kanajiepa. Nilimwambia jaribu tena. Utaona kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hatari. Kionyo onyeka, sidanganyi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ati sikuoni huko, nakuona. Bwana Yesu asifiwe. Nakuona. Wanidanganya. Nakuona vizuri. Wewe ni bali kakamatwa tu. Haleluya. Petro akamtambua. Akamtambua. Akajua ya kwamba huyu anadanganya huyu. Basi huniambii mimi mwanadamu uongo. Wamwambia nani? Wamwambia Mungu uongo. Na Mungu hadanganywi. Tumalizie. Tumalizie Matendo 16:16. Matendo 16:16 mpaka 18. Tumalizie pale. Tumechelewa kuingia na tutachelewa pia kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumechelewa kuingia pia tutachelewa
kutoka.
16 mpaka 18.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, mjakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Yes.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anawafuata watumishi wa Mungu kweli na anawaambia ukweli ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Kabisa. Ehe.
Akafanya hayo siku nyingi.
Ehe.
Lakini Paulo akasikitika.
Yes.
Akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule kijakazi, yule mama alikuwa ana roho ya utambuzi, aliwatambua ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiria watu maneno ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwatambua. Sasa ile roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya utambuzi, lakini ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao ni watu wa shetani wanaweza kukutambua wewe ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua. Lakini sisi tunaipokea roho ya utambuzi kutoka kwa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya utambuzi ya Mungu, roho ya Mungu, roho ya Mungu ya utambuzi inaingia ndani yetu, ikae ndani yetu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo ukapate kutambua yeyote ambaye amekuja vibaya, amekuja vizuri, ni mtu mzuri, ni mtu mbaya, kuanzia leo ukapate kumtambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu, ikakae ndani yako kwa jina la Yesu. Siku zote za maisha yako mtu asikudanganye kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muhimu sana katika ulimwengu huu. Hii ulimwengu umejaa matatizo, umejaa vituko vingi, mapepo wameingia watu yaani watu wamekuwa wabaya. Anakuja pale wala huwezi kumjua, lakini ukiwa na roho ya utambuzi unamtambua. Kuanzia leo sote hapa tukajawe na roho ya utambuzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo ikaanze kufanya kazi ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muhimu sana katika dunia hii kuwa na hii roho ya utambuzi ya kujua huyu ni mchawi, huyu ni mganga, huyu ni mwizi, huyu ni mtu mbaya, huyu yuko hivi, huyu anawindwa, huyu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ni vizuri sana. So hiyo neema ikapate kutukalia kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki kuendelea sana kwa sababu vifungu vyangu nimevimaliza na sitaki.